Oh yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Hot Drop TV? Hope you good. Karibu sana. Bwana, tu follow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter. Bila kusahau YouTube tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV, sehemu pekee ambapo tutahakikisha tunakusogezea habari zote za kiuchumi, kisiasa, kitamaduni, kiburudani, kila aina ya story tutahakikisha tunaleta kwako ili kusudi uweze kujifunza na kusikia mambo mengi zaidi, au sio bana? Yes, moja story kubwa hivi sasa ni kuhusiana na kaka wa Humphrey Polepole ambaye tunakumbuka siku ya kwanza kabisa linatokea tukio la Polepole kutoweka. Yes, yeye ndo alijitokeza kwenye mitandao na vyombo vya habari na kudai kuwa mdogo wake ametekwa, na alitaja majina ya baadhi ya watu ambao wameweza kumteka mdogo wake. Yes, leo hii amejitokeza tena na kuwajibu polisi kwa kila ambacho wito ama summons ya kumuita kwenda kuhojiwa na kutoa maelezo juu ya hilo jambo ambalo alilizungumzia. Amezungumza nini? Amezungumza vitu vingi sana. Kwanza ikiwepo ni kuwajibu polisi kuwa hakumtaja huyu ambaye wao wanamtaja, na kama wao wanamjua basi wana wajibu wa kumkamata. Yes, ni maneno ambayo ameyatoa Bwana Agostino Polepole ambaye inadaiwa kuwa ni kaka yake na Humphrey Polepole, na huu ujumbe ulikuwa ni kwenda kwa jeshi la polisi. Au sio bana? Yes, nitakuwekea video yake hapo, utamsikiliza na utasikia kitu gani ambacho anakisema. Bwana, labda tu kabla tujaendelea sana nikwambie, hakikisha unatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter na kwenda kwa jina la Hot Drop TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu kwa ajili ya kujipatia taarifa nyingi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Bwana, endelea kubaki na sisi, usiondoke.
Ya habari za saizi Watanzania wenzangu, mimi naitwa Agustino Polepole. Nimepata summons kutoka jeshi la polisi na ujumbe huu ni moja kwa moja kwa jeshi la polisi. Mmenitumia summons, imefika nyumbani na nimeiona mtandaoni. Katika summons hiyo mmesema nimemtaja afisa wa polisi ndugu Mafwele, na kweli akati mimi naieleza jamii ya Tanzania na kimataifa kwamba mdogo wangu Humphrey Polepole ametekwa na ndugu Mafwele, sikujua kama ni afisa wa polisi. Nashukuru sana jeshi la polisi Tanzania, mna intelijensia kubwa kwamba mnaniita nitoe ushahidi kwamba afisa wa polisi amehusika katika utekaji wa Humphrey Polepole. Sasa basi, kuna maswali mengi ya kujiuliza. Kama kuna intelijensia ya haraka kiasi hicho ya kujua kwamba Mafwele ni afisa wa polisi, kwa nini intelijensia hiyo isitumike kumhoji Mafwele? Mimi najua na nyinyi mnajua, jeshi la polisi Tanzania, sio jeshi, ni polisi Tanzania, mnajua polisi walifika nyumbani kwa dada yangu wakamteka, na walisema wanamtafuta Humphrey Polepole. Sasa inakuwaje mnaniita mimi polisi wakati huyu ndugu Mafwele mimi namjua kama ndugu Mafwele, nyinyi mmekiri kwamba ni afisa wa polisi na barua yenu inaandika ni afisa wa polisi. Nimefanya utafiti mdogo mtandaoni, nimegundua kwamba Mafwele ni Zonal Crime Officer wa polisi Tanzania. Sasa ninapokwenda kuripoti polisi Tanzania, atakayenihoji ni Zonal Crime Officer. What do you expect? Unatarajia nini? Unatarajia nini? Yaani mtu ambaye nyinyi wenyewe jeshi la polisi Mme acknowledge, mmekubali kwamba ni afisa wa polisi. Na sijui intelligence gani mmeitumia. Maana mimi nilijua ni mtu mmoja tu anaendesha genge la kihuni. Nyinyi mmekiri kwamba ni afisa wa polisi. Sasa huyo afisa wa polisi ndio atakayenihoji. Usalama wangu ukoje? Usalama wangu ukoje? And another thing, Watanzania sio wajinga. Tanzanians, they are not stupid. You guys, you know, bring Humphrey back. And this is very serious matters. Very serious matters. Bring Humphrey back. Kama jeshi la Tanzania kwa intelijensia ya haraka mmegundua kwamba Mafwele ni afisa wa polisi, mmeshindwa kugundua aliyempiga risasi Lissu kwenye compound ya wafanyakazi wa serikali, maafisa, tena sio maafisa wa kawaida, maafisa wa juu, na mpaka sasa mnamshikilia na hamjawahi kumhoji. Nawaambieni, mnapoteza weredi wa kazi yenu, mnapoteza heshima ya kazi yenu, kwa sababu mnapata kodi, mishahara yenu ni kodi za Watanzania wote. Huwezi kuvaa uniform, unapokea posho na mishahara, alafu unaumiza watu baada ya kulinda watu na mali zao. Kama mna shida na Humphrey Polepole, mfikisheni mahakamani au mwachie huru. Very serious, serious matters. Na hii nimeitoa very brief, nitakuja na details. Mlimpeleka wapi, wapi kaumia na yuko wapi mpaka sasa. Na mkijaribu kumdhuru in any way, Mungu muumba mbingu na dunia, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, atakuwa shahidi.